Tukiziuza t-shirt zote tunapata 945,000 kwa t-shirt 63. Tunapata 900,000 na shilingi 45,000. Tukitoa pesa ambayo tumeitoa kwenye akaunti ya kikundi kununua t-shirt hizi, maana yake kikundi kitakuwa kimeingiza faida ya shilingi 94,500. Kwa hiyo pesa hii itakapokamilika itaingizwa sio 850,500 iliyotoka, itaingizwa 900,000 na shilingi 45,000 pamoja na faida yake. Na uzuri wa kikundi chetu ni kwamba pesa yote inayoingizwa kila mwanakikundi anapata ujumbe. Kwa hiyo itakapokuwa imekamilika na maendeleo ya ulipaji wa hizi t-shirt, tutakuwa tunatuma message mara kwa mara kwenye grupu na kwenye message za kawaida kwamba tumefikia wapi, wangapi wametoa, wangapi bado, mpaka pale tutakapokamilisha. Nafikiri nisirefushe sana, maana muda nao sio rafiki na watu wana njaa. Watu wana njaa, watu wanasinzia. Nafikiri katibu ameongea kwa nafasi yake, amemaliza na kila mtu alimsikia. Kaja mweka hazina ameongea kwa nafasi yake, amemaliza. Kwa hiyo kila mtu kuna kitu amekichukua kutoka kwenye hizi hotuba mbili za viongozi hao. Kwa hiyo kwa muda huu tukiwa tunataka kukaribisha maswali, lakini kuna vipengele viwili ambavyo vimekuja vipya. Tumeona tuvipendekeze kwenu na tupokee mawazo yenu labda kwamba mmevipokeaje vipengele hivyo. Kuna kipengele ambacho tumesema wakwe, kipengele cha wakwe kwamba mwanzo ilikuwa mtu akifiwa na mkwe wake basi anapewa kiasi cha shilingi 500,000. Lakini baada ya kukaa na kutathmini tukaona kipengele hiki au pesa hii ni kubwa sana kwa upande wa mkwe, kwa sababu wote tunafahamu kufiwa na mama mzazi, baba mzazi, mke, watoto, maumivu yake ni tofauti na ya mkwe. Hatusemi mkwe hana thamani, lakini sidhani kama mtu ajui uchungu wa baba, mama, mke, mume, kila mtu anajua. Kwa hiyo tukaona hii ya baba, mama na watoto ibaki vile vile, lakini kipengele cha mkwe tuweke pole, walau mwanakikundi apewe shilingi 200,000. Hiyo tumependekeza kama viongozi, lakini pia na sisi ni wanachama vile vile, sio viongozi tu, ni wanachama. Tutakachokubaliana na sisi kinatukuta vile vile. Kwa hiyo tunataka kujua ni wangapi wameafiki kipengele hiki cha pole ya mkwe. Kuanzia sasa tuweke 200,000, na kama kuna mtu atakuwa na mapendekezo mengine atasema, lakini nataka kujua wangapi wameridhia kipengele cha mkwe tuweke pole ya 200,000. Ambao wameridhia onyesha mikono juu.
Nyosha, tunahesabu.
Kwa idadi.
Hapo inabidi ufafanuzi uwepo kwanza.
Wengine
Au wana maoni kwanza?
Naam.
Nilikuwa na mawazo hapo kwenye hilo la swala la mkwe.
Maiki ili tumpate huku ama.
Haina shida.
Wazo langu au maoni yangu ni kwamba kwenye masuala ya ukwe na upande wa mwanaume na upande wa mwanamke ni vitu vinakuwa vitu viwili tofauti. Sawa? Eh? Ukwe wa upande wa mwanamke kwake ni rahisi sana, tofauti na mimi hapa nikiwa na mkwe wangu. Inawezekana mke wangu ananiangalia mimi, nitasema nini, nitafanya nini, sawa. Lakini kwa mwanamke.